Kuna barabara nyingine nyingi ambazo tunapangia mji wetu wa Nairobi. Kuna barabara kule Eastlands upande wa Eastleigh, kuna barabara zingine ambazo tunapangia ije ifungue hii barabara ipitie Kibera mpaka itokee upande ya Racecourse. Kuna barabara zingine ambazo tunaendelea ya kuunganisha Eastleigh itokee upande ya Thika Road. Hii barabara ya James Gichuru hivi karibuni, wiki chache zinakuja, tutakuja pia kuanzisha hiyo barabara ambayo itatufungulia sehemu hiyo, ndio barabara hiyo ifunguke mpaka upande ya Rironi, ndio magari ambayo inaenda Nakuru na Western huko iwe inatembea vizuri. Ni kazi nyingi ambazo tunafanya na tunaelekea kufanya ambazo mwishowe sio tu kupatia nafasi wananchi wetu waweze kupata kazi, lakini tukiweza kufungua barabara hizi tuweze kufanya kazi pamoja kuimarisha infrastructure ya mji wetu wa Nairobi. Hii yote ni kumaanisha ya kwamba opportunities za kazi katika mji huu zitaongezeka. Wananchi wengi wanateseka kuwa wanatembea kwa shida kufika kazi, kwingine ukifika unaambiwa umechelewa, unaambiwa rudi nyumbani, na sio kwa sababu ni shida yako, ni shida ya barabara, na hiyo ni kazi ya serikali. Ha? Na ndipo tuwasema lazima tuhakikishe ya kwamba tumeweza kuimarisha hizo barabara, na sisi tutafanya upande wetu tukiwa serikali ya kitaifa, na mimi naomba pia serikali ya kaunti ichukue jukumu lake, ifanye barabara zake za mashinani pia. Tuungane pamoja na tushirikiane pamoja.
As has been said, Your Excellency, the road will not only improve mobility, but it will also improve safety in our roads because it has a non-motor transport as a major part of it. Your Excellency, this road also comes soon after the completion and the opening of the Western Link Road that starts from Prestige, just up the road, across to Yaya Center, and all the way to Westlands, which was also done by the government of Japan. So as a county, we are very, very grateful.